Mtazamaji wa KASACO Media, jina langu ni Adela Thomas. Katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, tupo katika soko hili la Tabata Kimanga kufahamu bei za mazao zipoje kwa sasa. Karibu sana, jiunge nami uweze kufahamu mambo mbalimbali.
Mimi kwa majina yangu bwana naitwa Victor Festus, ni mkazi wa Mabibo. Bwana, kusema ukweli sasa hizi bei zimesimama, bei zimepanda tofauti na vile tunategemea. Kama ukiangalia pale roba la viazi pale tulikuwa tunanunua sokoni, ukienda pale Mabibo laki, laki na ishirini, lakini leo roba imeuzwa 200,000. Magimbi na yenyewe bei imepanda kidogo kutoka laki mpaka 150,000. Kwa hiyo kidogo tunapata mtihani. Tunapata mtihani, uuze mtu utoe hela msingi na wewe upate hela yako ya kula familia. Kidogo tunapata mtihani. Kwa hiyo na wateja wenyewe wazoee, yani wateja wazoee. Sio kwamba tunawaibia au tumepandisha kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani. Kutokana na bei tunayouza sokoni na sisi inabidi tuangalie namna gani tunapouza ili na sisi familia zile. Tuna wazazi wanatutegemea na wenyewe wanataka kula kutoka hapa hapa kwenye hizi hela tunazozipata. Kwa hiyo wateja wasije wakaona kama tunawaibia, wajue kwamba ndo hali halisi. Ndio.
Unatoa wito gani kwa serikali?
Kikubwa kusema ukweli, mpaka hizi bei zinapanda hivi inaonekana ushuru labda huko ushuru wanaotozwa ni mkubwa. Kwa hiyo kama serikali inaweza kustandardize mambo ya ushuru huko kidogo ili na sisi watupunguzie bei. Na isitoshe kwa kipindi hiki cha Ramadhani vitu kama hivi vingi sasa hivi vinaondoka vinaenda nje. Kwa hiyo watu wa nje wanapokuja wanafika bei. Wewe kama ndo mkulima, mtu aweza akakwambia ananunua roba hili laki shamba, alafu akaja wa ndani akakwambia anataka kwa 80 ukamwacha wa laki wa nje, lazima utamuuzia. Kwa hiyo waangalie sisi wa ndani tupate kwanza, vinavyobaki ndo viende nje ili na sisi tupate kwa bei ambayo inatukizi sisi wa Tanzania.
Naitwa Michael Pascali, mfanyabiashara wa nazi, nauza biashara yangu nazi hapa.
Kwa vitu hivi vinatumika sana hasa kupikia iftari. Bei zipoje?
Bei zimeshuka kidogo, ukizingatia bei tulikuwa tunanunua kidogo, utakuta kama hizi tulikuwa tunanunua shilingi 600, tutakuta tunauza 800, 900, sasa hivi zimeshuka kidogo, tunanunua shilingi 1000, tunauza 1500. Kwa kidogo biashara zimeshtuka kulingana na mwezi jinsi ulivyokuwa, mwezi mtukufu.
Na wateja wapoje?
Wateja kidogo wamepungua sababu wateja huwa wanaangalia bei. Wakija mtu akaangalia bei imepanda kidogo anapita. Kwa hiyo ndio hivyo, tunawasubiria wateja wanaweza wakaja labda wakanunua.
Ukizingatia kabla ya hii sikukuu ya Ramadhani kama wiki mbili za nyuma, soko lilikuwaje na wateja pia?
Biashara ilikuwa chini kidogo. Biashara kwa sababu tulikuwa tunanunua hizi kama hizo nimekuambia, tulikuwa tunanunua shilingi 600, 700, tunauza 800, 900. Sasa hivi kidogo zimeshtuka, kama hizi tunanunua shilingi 1000. Kwa hiyo kidogo zimepanda. Ndio maana wateja kuja wanaangalia wana bei zimepanda wanapita.
Biashara bwana iko vizuri, lakini changamoto iko juu sana. Kwa mfano viazi leo tumenunua 80,000, nyanya tumenunua 65,000. Ndio changamoto iko hivyo, na wanunuzi hawajaitikia hiyo bei.
Ninajua ni kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani au ni bei zilikuwa zimeshapanda muda mrefu?
Hizi bei sasa hivi zinaenda mwezi mzima. Hazikuanza leo wala jana. Sasa hivi tuko kama mwezi hivi tunanunua bei hiyo. Kama mwezi mzima tunaenda na bei hiyo. Kwa hiyo changamoto biashara iko kubwa sana. Biashara ina bei kubwa na wanunuzi wetu hawajaitikia hiyo bei. Changamoto ya biashara ni bei kubwa sana sokoni. Kwa mfano jana nyanya zenyewe zilikuwa adimu. Na mara pengi tunatumia nyanya zinazotokea Nairobi, sio za Tanzania. Tanzania hakuna nyanya sasa hivi. Labda tu nafaka zingine, lakini mazao yetu hapa mfano viazi, nyanya ziko juu. Vitunguu nanunua mpaka 300,000. Labda tu changamoto hapo kwenye vitunguu, kwa sababu vitunguu vinalimwa afu vinakaa muda mrefu. Tumeanza kununua 160,000 mpaka sasa vinapanda bei tu hivyo hivyo, lakini havijalimwa leo. Serikali kama serikali wangeangalia kwenye vitunguu. Namna hiyo.
Ali maarufu muuza tangawizi.
Bei zipoje? Maana hivi ndio viungo vinategemewa sana hasa kwenye mfungo huu wa Ramadhani.
Bei za sokoni kidogo zimechangamka kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Unajua mwezi wa Ramadhani vitu vinapanda na kushuka. Ila kwa siku karibuni hivi tulikuwa tunanunua tangawizi kwa mfano shilingi 2800, kwa sasa hivi imefika mpaka 3200. Kwa hiyo bei kidogo zimechangamka.
Na soko lake lipoje kwa sasa?
Soko lake wateja kama unavyojua ni mwezi wa kubana balance, wanakuja wananunua, kuna ambao wanunui. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa tunachokipata kwa sasa hivi, ila bei kidogo zimechangamka za masokoni hapo.
Unawaambiaje wanunuzi?
Wanunuzi nawaambia waje wanunue tangawizi, ila kwa bei yashabadilika mabei kutokana na usafiri, changamoto za barabarani.
Haya.
Naitwa Hamisi Rais Abdalla.
Leo ni siku ya mfungo, wenzetu wanasema Wakristo na Waislamu. Bei zipoje mpaka sasa?
Bei mfungo, bei kubwa sana. Vitu vimekuwa bei kubwa sana. Nashangaa sijui kwa ajili ya jua kali hatujajua. Lakini siku za nyuma kidogo bei zilikuwa bei nzuri tu. Kwa mfano kama box ya nyanya sasa hivi tulikuwa tunanunua 30,000, sasa hivi mpaka 60,000. Kwa hiyo imepanda ghafla, hapo imepaa sana. Kwa hiyo hatujui kwa nini sasa.
Na 60,000 imepanda leo au ni siku mbili kabla?
Siku mbili kabla ya leo.
Kwa ina maana wiki hii bei hii imefumuka.
Imefumuka sana. Sasa hatujajua kwa sababu gani, kwa sababu ya mfungo au kwa sababu gani, hatujajua. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali wao wanafuatilia hizi bidhaa, kwa sababu mtu anaamua tu kupandisha tu bei, kujiamulia tu kupandisha bei. Kwa hiyo serikali ingekuwa wanafuatilia, kwani hivi vitu visiwe wanapandisha sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hiyo.
Mtazamaji wa KASACO Media, kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa katika eneo hili la Tabata Kimanga, soko la wafanyabiashara wadogo wadogo wa mazao. Tumeweza kuzungumza kuhusiana na biashara, tukikumbuka kwamba huu mwezi ni mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Tumesikia mambo mbalimbali. Ulikuwa nami Adela Thomas na nyuma ya kamera nilikuwa na Mo Defense. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.